Naam, tunaingia moja kwa moja katika makala ya Kurasa za Kudura, ambapo hii leo tumekuandalia taarifa na makala murwa kabisa. Mtazamaji, changamoto za maisha wakati mwingine humfanya mtu kutamauka na kuhisi kana kwamba bila au kila kitu kimefika mwisho. Ndiyo hali iliyomkumba Jane Alera pamoja na mumewe Dona Omondi, ila kwao hawakukubali changamoto zilizowakabili kuwakosesha amani. Mwanahabari wetu Wilson Kamiti alikutana na wawili hawa na kutuandalia makala yafuatayo ya Kurasa za Kudura.
Mtazamaji, unapokutana na Jane Aler kutoka Nairobi, utamwona kuwa dada ambaye maisha yake yamekuwa mteremko tu. Hata hivyo, usichokijua hapa ni kuwa Jane ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, huduma anayofanya kwa ushirikiano wa karibu na mumewe Dona Omondi, amepitia changamoto ambazo anasema isingekuwa ni Mungu angekuwa amepoteza matumaini katika maisha haya. Tega sikio wanapokuelezea hali ambayo wamepitia pamoja baada ya kufanya harusi yao mwaka wa 2008.
Kwa kila msichana najua there is a lot of excitement. I was looking forward to a good time in our marriage with my husband. Now we really tulikuwa na wakati mzuri kwa siku yetu ya harusi. We conceived our firstborn, and then after we conceived, nilikawia like 3 months ndio nikapoteza, nikakuwa na a miscarriage, of which ilini disturb because my doctor told me that all is well with me. So I could not understand that. So we proceeded, that year ikaisha. And the next year, by God's grace tukapata mtoto mwingine, lakini this time mtoto akaingia kwa mshipa on my left side. Tukafanya surgery, of which it was really, for us, it was a blow, because I was asking God questions that I didn't have answers. But God akatusaidia hiyo mwaka, tukapata nguvu mpya, tukaendelea. Mwaka uliofuatia tukapata tena mimba ingine, na after tumeconceive, we conceived vizuri and we were very sasa cautious. So we went to our doctor, akasema all is well, but tukiendelea tena nikapata another miscarriage. Now I started getting more questions and bitter because I'm a minister, and when I stand before in the service on the altar to serve, I'm always having these questions: why me? The next year ilifuatia, Mungu akatusaidia tena tukapata mimba. But because now we were on our toes, we rushed to the doctor. We wanted to know if all is well, if the baby is on the ako kwa uterus, na all is well. But when tulifika pale, tukaambiwa tena mtoto ameingia kwa mshipa. So in fact niliambiwa I'm supposed to go to the theater room immediately, but I went the next day. So when I went, we did the operation and it was successful. But after tumemaliza, I remember when daktari alimaliza kufanya operation, they call out your name and I could not breathe. I wanted to say I'm okay because he's asking me, "Are you okay?" But I can't. I'm really struggling to breathe.
Vile alivyosema, tumepitia changamoto mingi sana maishani. Ile pain alikuwa anapitia, hakuwa anapitia peke yake, tulikuwa tunapitia sisi wote, kwa sababu Mungu ametuunganisha tukawa kitu kimoja, na kwa hivyo pain yoyote ambayo tunapitia, tunapitia kama mtu mmoja. So ilifika mahali pia mimi nikajiuliza kando, bila yeye hata kujua. Sometimes nikiwa hata kazini kama mwanaume tu nina feel kwa nini haya yanafanyika.
Licha ya yote hayo, Wanandoa hawa hawajapoteza matumaini maishani, jambo lilonifanya kutaka kujua ni siri gani ambayo inawapa motisha wa kuzidi kuwa na matumaini.
My questions were like, why me? Kwa nini napitia haya? What have I done that God bado hajanisamehe? There is a lady that God sent because I was full of questions and I was murmuring and asking God questions because I didn't understand how I would be serving God throughout my years. And then out of nowhere, napata miscarriages, nimepata ectopic, almost killed me. And so one woman came, looked for me, akanipata, nilikuwa kwa crusade, akaniambia ametumwa na Mungu ya kwamba niache kumama, I should stop murmuring, that God is already on my case. And when she told me that, because I didn't know her, I got a lot of peace and God healed my heart.
The word of God is God himself. And so God himself is the solution to all our problems. So if we stay and live in God, hatutawahi kuwa na shauku maishani. Because vile mke wangu umesikia amesema, hiyo imani yako nayo ndio hata mimi niko nayo. Na ndio imetu keep going na kuenda pamoja tukiwa tumependana. Ya kwamba tuko ndani ya Mungu, tunamtumikia Mungu na tunajua hawezi kutuacha na hatuwezi toka ndani yake. Maanake hapo ndani yake ndio tutapata suluhisho.
Na licha ya kwamba Aler na mumewe bado hawajapata mtoto, wana matumaini si haba kuwa Mungu ataingilia kati.
Mtu anakuja kunitia nguvu ama kunitia moyo, but at the end of the day anapata a strong person that is not ashindi kwa the same thing, the same situation. At the end of the day wanasema you're stronger. I thought nakuja kuku encourage, but you're encouraging me. Yeah, but I thank God for friends that surrounded me in those times. I do shopping every day because I know I'm a mother of many, and one day is coming that I'll hold my children na nitapata watoto. I do shopping. Najua nitapata watoto wa kike na wanaume na buy. And I do shopping knowing that the one who's called me, he's faithful. Yes, I don't know when, but it will come to pass.
Kile ambacho kinaweza kukusimamisha wewe ambaye unapitia changamoto yoyote kama yetu ni msimame pamoja na msisikie sauti ya nje. Sikiza, muelewane na mke wako, mpende, msikize sauti ya Mungu peke yake. Manake hiyo ndio itawasimamisha na itawafanya mpendeke hata kwa macho ya watu wengine.
Our faith in God stands that at the end of the day, He will do it. He will do it.
Wilson Kamiti, makala ya Kurasa za Kudura.